Hey, what's up, East Africa? What's up, world? This is LeoReports Season 1, Episode 4. And I am Birdie, your host to the most. Na leo leo kwenye LeoReports na story matata zilizo trend wiki hii. Keep it locked right there. Mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2018, Shilole alifanya sherehe ya harusi yake iliyofungwa Disemba mwaka jana. Sherehe hiyo ilifanyika katika ukumbi wa Hekima Garden Mikocheni. Ilihudhuriwa na wasanii wengi hapa nchini pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Shishi Baby, the new Mrs. in town, alipata zawadi kibao kutoka kwa wasanii wenzake. Harmonize aliahidi kutoa zawadi ya gari aina ya Noah yenye thamani ya milioni 9. Wakati Vanessa na Jux waliahidi kumsomesha mtoto wa Shilole kwa muda wa mwaka mmoja. Diamond Platnumz kwa upande wake alimwomba Mrs. Uchebe maarufu kama Shishi achague zawadi itakayomfaa. Shishi alimwomba Diamond amsaidie kwenye ukuzaji wa biashara yake mpya ya Shishi Chili Brand ili iweze kuwa kubwa kama Diamond Karanga. Well, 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 talk about beauty and brains. Wasanii wengine kama Janjaro na mkewe Irene Uwoya pamoja na Jacqueline Wolper waliwatunza Mr. and Mrs. Uchebe pesa za kutosha. Congratulations Mr. and Mrs. Uchebe, God bless your union. Hili ni jambo ambalo limeushangaza ulimwengu, lilitokea kwenye Oval Office meeting inayohusu immigration policies. Inasemekana President Trump alisema, and I quote, "The US should want more people from countries like Norway," disparaging Haiti, and he called shitholecountries in Africa. Kitendo hicho ambacho alikuja kukikana kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa kusema, "The language used by me at the DACA meeting was tough, but this was not the language used. What was really tough was the outlandish proposal made a big setback for DACA." Akamaliza hivyo. Sisi hapa at LeoReports inabidi tumalize hii hapa kwa kusema #BlackandProud, #WeTheBest, #PureMelanin, #TakeThatPotus. Mwanzoni mwa wiki hii mwanadada anayekimbiza Instagram bila uoga wowote, Mange Kimambi, ameibuka na hili jipya la kuwasema vikali wasanii wa kike au bongo socialites. Mange amechukizwa na tabia ya wadada hao kushindwa kumaintain miili yao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema, hakuna star anayemuonaga kajaribu kama Aunty Ezekiel. Jamani, alikuwaga kazuri mpaka unataka kumla. Kajala mpaka figa inaanza kupotea. Wema ndo tushampoteza na hajazaa bado. Akizaa sasa kabakia anavaa mabwanga ya Pepe Kalle. Wolper kabaki sura tu, ila miguu yake mikubwa inamsaidia kuficha. Penny mpaka kawa wa round. Esma anaanza kuonekana kama shangazi yake Peti. Shishi tukadhani ni mjamzito. Linahsanga kawa kisturi, utasema amezaa watoto 7, kumbe mmoja. Alafu bado anataka kuvaa viguo viduchu. Dada Mange, you got jokes I say. Eti nani kawa kama round? Hayo ndo maoni ya dada yetu jamani. Nadhani mmemsikia warembo. Ndani ya jiji la Makonda wiki hii kumetokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuwa polisi wanakamata wadada wanaovaa nguo fupi, wakaka wanaovaa milegezo na wanaonyoa style za kisasa zinazojulikana kama viduku. Aidha, taarifa hizo zimekanushwa na kamanda wa jeshi la polisi Dar es Salaam, Lazaro Mambosasa. Hapa akiongea na waandishi wa habari alisema,
Labda kama mnauliza kwamba kwa kesho na kesho kutwa itakuwaje, mimi naendelea kusema nguo fupi hazijatungiwa sheria za nchi, ni maudhi na ni kinyume cha utamaduni wa Tanzania. Ndicho nilichokisema.
nadhani mmemsikia mkuu mwenyewe hapo akiweka wazi kwamba japo jamii inakereka na mambo hayo, bado hatuna sheria maalum ambayo inamruhusu askari yoyote kumkamata raia kwa kuvaa miniskirt au kunyoa nywele zake katika style aipendayo. Rapa maarufu nchini Marekani Kanye West na mke wake reality TV star Kim Kardashian wamebarikiwa kupata mtoto mwingine ambaye ni wa kike kwa njia ya surrogate. Surrogate yani nikimaanisha kwamba walitafuta mtu ili aweze kuwazalia mtoto kisha wao kumlipa hela ndefu. Makala tofauti za udaku nchini Marekani zimeandika kwamba inawezekana surrogate wao ni Kylie Jenner ambaye ni mdogo wake Kim. Sadly, mpaka sasa tunajua ni mtoto wa kike tu. Tayari wanao North na Saint. Mimi nahisi huyu anaweza itwa South. Lol. Well, hizo za Kylie kuwa surrogate wao ni tetesi tu, but big congrats to Kanye and Kim for their bouncing baby girl. So that's that for the news this week. Hey, by the way, je, unajua neno news lina maana gani na kirefu chake ni nini?
Comment hapo chini kama unajua na ujiwekee nafasi ya kujishindia zawadi kutoka hapa studio za LeoReports. Right now, let's take a quick break. Alafu tukirudi tuangalie LR Top 5 of this week, ambako tunakwenda kuangalia, drum roll please. Da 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 da. Are you ready? Top 5 sexiest men on the entertainment industry. Ladies, kaeni mkao wa kula kabisa na debate yani. Number 5, Juma Musa aka Jux aka the African Boy, a Tanzanian R&B singer aliyezaliwa mwaka 1989. Alianza kufanya mziki mnamo mwaka 2005. He has not only established himself as an R&B singer but also a fashion icon in the music industry with his fine sense of fashion and swag, not forgetting that sexy body. Wadada, tuangalie tu, you all know Jux is taken, right? Namba 4, Chinedu Okoli aka Mr. Flavour amezaliwa Novemba mwaka 1983. He is a Nigerian singer, songwriter and a performer. He is known for his big music hits but also makes the ladies go wild with his sexy body na jinsi mwonekano wake ulivyo. Well ladies, we still don't know if he's officially taken or not. Guess we are allowed to drool over him. Number 3 this week, Tremaine Aldon Neverson aka Treysongz or Mr. Steal Your Girl. Amezaliwa Novemba mwaka 1984. The American singer, songwriter, rapper and actor is also known for his good looks and sexy body and is loved insanely with the ladies. Ladies, brace yourselves. He is very single na jinsi anavyojua kubembeleza na nyimbo zake. Ladies, who doesn't want a Treysongz? Because I do. Number 2, Chris Hemsworth aka Thor is an Australian actor. Amezaliwa Agosti mwaka 1983 and is playing a big role in the Marvel Cinematic as Thor. Besides acting, Chris is known for his good looks. Well, he is a hottie and ladies love him, but the good looks run in his family. Mwangalieni tu mdogo wake Liam Hemsworth. He is definitely a snack. Ladies, Chris is happily married. Hapa mtakula kwa macho tu. Number 1, da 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 da. Idrisa Akuna, also known as Idris Elba. Well, isn't he aging like fine wine? Can you believe he is 45? 45, bruh. This English actor, producer, musician, and DJ was born in September 1972. We all know him for his big movie, Beast of No Nations, but the ladies love him for his undeniably good looks. Well, ladies, bad news. Idris is happily taken. And that's all for this week on LeoReports. Jiungeni nasi tena wiki ijayo na msisahau kufollow our Instagram page at LeoReports na our Facebook page. And please subscribe to our YouTube page, LeoReports, ili muweze kupata habari from all over the world. I am Birdie, the host to the most. Goodbye. See you all next week. Subscribe. Subscribe. Subscribe.